Wewe mimi nimekupa. Bwana.
Hawezi kukubaka. Sisi tuko chini tunasikia kweli. Yaani ndio unaambiwa jifiche, jifiche. Hebu wewe hii miguu ya nini huko nje bwana? Hapa. Umesikia?
Sio kaka uchi na ukafaidisha watu.
Anaingia.
Unaona?
Niko na dada Chichi Kimodo, au sio?
Kimodo.
Uko unaitwa dada nani?
Ray.
Dada Ray. Yeah, okay. Kama mnavyojua, ukiniona mimi niko na Chichi, ujue kuna mtu anatakiwa aprankiwe hapa.
Linakufaji.
Sasa as we see, mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Shebi.
Ah, Shabani anasuasua. Au you are not sure? Shebi. Sikiliza. So wewe unataka tumprank Shebi, si ndio?
Ndio.
Kwa nini unataka tumprank Shebi?
Kwa sababu nampenda na pia na malengo naye.
Ah, sasa dada yangu, unahisi atachomoka kwenye huu mtego wa Chichi Kimodo?
Ndio maana namwamini.
Unamwamini? Ila unataka kujua.
Wacha bwana. Eh?
Umpe warning.
Sema, umesemaje?
Namwamini ila nataka tu nijue.
Sisi tupo hapa jamani. Lakini I remember last time mtu wa mwisho alikataa, alikuwa yuko loyal. Sasa I don't know huyu mshikaji kama atakuwa loyal. Kama ulivyohitaji, sisi ndivyo tutakavyofanya. So sisi tunachokuconfirmia ni kwamba Chichi ndo anawasiliana naye na atakuja. Sawa? Kama unavyotaka. Ataprankiwa hapa. Tusichokitaka sisi ni ugomvi. Likitokea la kutokea, huyu hahusiki.
Mtoto kautaka.
Mtoto kanini?
Kautaka.
Au sio? Sawa. Mpigie hapo tumconfirm mshikaji kama anakuja kweli, asije akawa anatuchomesha, ili tukiingia ndani muulize tu unakuja na kusubiri hapo hivyo.
Kwa nimuulize kafika wapi?
Inaita.
Halo?
Hey, yes, mambo.
Poa. Unakuja?
Naam.
Unakuja?
Ya, nakuja.
Umefika wapi sasa hivi?
Ah, nimekaribia, siko mbali sana, niko maeneo ya hapa hapa.
Haya, sawa, nakusubiri.
Ah, hapa hapa.
Oh, okay, wait. Nataka niwakumbushe kwamba Bwana Shebi anakuja huku anajua kwamba anakuja kuongea issue za kazi na Chichi. Lakini akifika huku atatongozwa, atakuwa seduced na Chichi ikiwa sisi tuko chini ya uvungu wa kitanda, alafu tuone atachomoa, na kama atachomoa basi itakuwa it's your luck day, tutakuwa na mwanaume wa kweli. Lakini akishindikana, I'm out, we are out. Siwezi nikakuacha, we are out.
Unaweza kuingia chini ya uvungu?
Naweza.
Uko tayari? Si wenzio ndo zetu.
Niko tayari.
Twendeni.
Karibuni.
Chichi, umehamia pazuri, mambo yako mazuri saizi eh?
Hela ninayo sasa hivi.
Ah, umejipata mwanetu.
Karibu, njoo kaa hapa.
Ah,
Kaa hapo, wewe si mwenyeji, kaa hapa. Eh?
sawa, mi sina baya bwana. Kweli mbona umekaa sehemu moja? Kameramani, zunguka tuzungushe.
Zumu, zumu.
Usizumu kameramani. Ah, ile hiki kitanda chako cha saizi Chichi mbona kama kina nini?
Kina nini?
Kidogo. Hapa tuna
Kwani na wote mnataka kuingia huku? Acheni masiara.
Sasa sikia, tukienda huku chooni tutakuwa, yani tukiingia chooni, umeelewa? Itakuwa hatusikii.
Huyu kabatini haingii.
Umeelewa? Wewe hebu jaribu tuone kwenye kabati kwanza.
Huyu haingii.
Wewe aingie kwenye kabati, mimi niingie chini, au si? Jamani, mtu kuingia kwenye kabati leo.
Na mtanipangia nguo.
Yaani hii huyo bebi wako huko bwana, vipi bwana? Hebu jaribu kuingia, jaribu kuingia, jaribu kuingia. Wewe njoo aone. Ingia kwenye kabati. Chap chap.
Naweza kweli.
Fanya kama ndo unafumaniwa wewe sasa. Yaani ndo unaambiwa jifiche, jifiche. Hebu tu wewe hii miguu ya nini huko nje bwana? Hebu tuende nafunga. Inuka. Hebu ngoja inuka, inuka. Ah, ila utapata shida anakaa jamani. Ila sasa atapata shida, atateseka sana. Ye. Sasa hapa ni kwenda tu chini ya uvungu.
Nitakutia kwenye tenga.
Kwenye tenga ukae.
Kwani subiri kwanza.
Akae hapa.
Miguu itaonekana.
Miguu inaonekana hiyo hapo unakuwa unajidhalilisha.
Miguu itaonekana sawa, lakini sinaweza hata nikaweka nguo kwa chini.
Hapa unakuwa unajidhalilisha.
Siwezi kuweka nguo kwa chini.
Akasema afungue dirisha.
Au kwenye begi.
Au mi
Sema afungue dirisha. Asikie joto.
Yataonekana.
Ila kweli.
Bora tu chini ya uvungu.
Chini ya uvungu.
Bora chini ya uvungu.
Chini ya uvungu sio kweli. Huko
Na mimi nawaambia bwana.
Au kuna nyoka nini?
Kwani chini ya uvungu umeweka nini?
Tandu.
Au ndo waganga Chichi? Unaweza kukuta umetoboa waganga ana.
kama watu wanamiliki marenji. Watu wanaroga.
Ila panaingilika bwana. Sio?
Kuna namna unaingia.
Wewe huna makalio, mwenzako anayo.
Mimi sina la kusema.
Wewe huna.
Mimi
Kwa hiyo
Unajua
si comment.
ni vifuu hivyo.
wewe ingie. Ah, chana naye.
Oya, ila huku unaweza ukataka kutoka kwa pressure usitoke. Yaani huku juu vitu vikisha kwa vinaendelea vizuri.
Emzama kwanza.
Ah, huyu anashindwa kutoka. Ona mimi hapa napa.
Wewe mwenyewe tu utakuwa shida.
Uwe haya dada. Sasa sikia, wewe ingia kama anapoingia Kasongo, kinyuma nyuma.
Ah, hapa unaingia. Umeona hapa? Hapa unaingia. Haya. Huku kuna box. Sijui ile la TV.
Kwenye kuta.
Umeweka box la TV huku?
Toka bana.
TV ya. Ngoja tulitoe ile box la Ngoja tulitoe ile box la TV.
Utakuja kukuta mambo ambayo na chini hamwezi kuingia.
Ila jamani, haya mambo haya. Hizi content zitatuua hizi. Huu ndo ule muda ambao sawa, ambao mpenzi wako akifika hapo unatakiwa uwe mtulivu na calm. Sawa, unasikiliza. Kazi yote tunamwachia nani? Chichi.
Chichi. Sasa ulapo nitake kupigwa usinitetee.
Ukiona sasa mpenzi huyo jamaa wako ni mbabe, maana sisi tukapigwa wote hapa.
So mbabe.
Ah, mimi na mudu.
Maana una
Mimi na mudu. Oh.
Inategemea sasa.
Chichi ndani ya 4K TV inchi 55.
Wewe.
Mama una TV inchi 55 mamangu, una hela saizi ili tuliweke pale.
Kwa mnaingia huko chini? Mnaingia huko chini bwana.
Tunaingia chini, lazima tuingie chini. Mpaka nataka kuanguka jamani. Sasa haya yote tunahangaika hapo msisubscribe. Yaani kama upo kwenye hii video mpaka sasa hivi unaona tunapohangaika ili tumfanyie huyu dada apate loyalty ya mpenzi wake. Hakikisha una subscribe kwenye channel yetu basi. Na nataka nitoe zawadi kwa watu wote ambao watakuwa wameangalia hii video mpaka mwisho.
Dailan, hivi umeona?
Wewe umeshika wapi?
Ni wewe hapo na hilo boksi.
Nimekuhagi. Nimekuhagi.
Boksi.
Pole. Mimi sana niloenda huko chini, sio ndio kwa balaa.
Mambo ya content ya utafanyaje?
Ndio mambo ya content. Haya.
Pole sana.
Sikiliza sasa, sikiliza sasa na Chichi. Pigie mweze yuko wapi?
Mwahi kutoka jamani, sije nikabakwa.
Ah, wewe hapo ndo mtengeneze. Yaani mtengeneze aje kwenye formula.
Nimtengeneze.
Ushaelewa?
Sawa, akishajaa yule mwanaume mimi mwanamke.
Hawezi kukubaka bwana.
Bwana.
Hawezi kukubaka. Sisi tuko chini tunasikia kweli. Wewe kweli utasikia bibi wako anapeleka moto juu. Hawezi kukubaka, sawa? Dadangu, hebu jaribu kuingia. Mimi naona asielewi.
Basi chooni, kwani chooni hawezi
Chooni hatutosikia kinachoendelea, hicho ndo tunachobishana hapa. Umesikia?
sio kakaa uchi na ukafaidisha watu.
Anaingia.
Unaona?
Ameshaingia mpaka hapo. Rudi
Kwenye kutoka itakuwa shida.
kwenye kutoka. Yaani shida sio kuingia na kutoka, sawa?
Shida kusikia.
Shida kusikia. Wewe si unataka ujue mpenzi wako.
Sasa nisikilize nikwambie. Sawa, shida ni kwenye kusikia. Kumbuka mpaka mtakavyoanza kutoka nyinyi hawa lazima mtakukuruka sana kutoka huku chini na yule tayari kashaka hapa. Bora hata ingekuwa rahisi hadi ile mnatoka tu shwa.
Sikiliza bwana.
Hivi mnajua kufumania?
Wewe nisikilize. Kwani mna uhakika atajaa? Akigoma?
Kwani si unafunga mlango?
Mimi mtoto mzuri lazima ajae.
Basi unafunga mlango.
Sikiliza sasa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ukiona anakushinda unakimbilia wapi?
Chooni.
Sawa? Yaani ukiona anakushinda, kimbilia chooni. Huku si tumeshindwa kutoka, lakini hatuwezi. Au sio? Lakini mimi na uhakika kabisa kwamba wewe mpenzi wako si yupo lili.
Nyinyi mnaona nini? Kama mnaona huku haingii.
Wenyewe. Ah, kwa hiyo nyie sio nyie mmegoma kukaa chini. Kwa hiyo mmegoma tusikae chini.
Huko chini jau.
Unajua hapa tukijificha hapa ni riski sana.
Hawezi jua bana, yule akishakuja ana focus na mimi hapa. Yaani kwanza picha linaanza namweka hapa, atageukia kule, huku hawezi kuona. Yaani mimi ndo nitakayekuwa na mset kwamba huku asidili napo adili na mimi. Sijui unaelewa?
Hebu ngoja, hebu ngoja ingia hapa tuone.
Nikaa kwa kule hivi.
Ingia nenda hadi kule. Kama kwa kule wapi? Si tuone.
Haya, anamuonea wapi hapa?
Mjomba, unajua kusimama dakika 20 wewe? Ndio leo tutasimama dakika 20. Bora kulala dakika 20 kuliko kusimama dakika 20. Labda tutasimama dakika 20. Umeona hivi?
Yule hawezi kumuona.
Tutatulia hivi mpaka tuchoke.
Dakika zangu yaani mtu eti jamani mtu aingie aanze kusema hapa kuna watu kweli? Sio kweli.
Shida watakaosimama huko.
Ah, ngoja, unajua unaweza ukasema hapa atasema pana watu. Achana kusema pana watu. Atafika hapa, sawa? Atasema ngoja angalie nje.
Angalia kwani mwake.
Anakutana na watu wamekaa kama hivi.
Kwa muonekano unapompenda anaweza akachungulia juu.
Hapana, ngoja nikwambie, yule anataka kazi. Ushanielewa? Na kama anataka kazi, hawezi kusema eti akae. Hata ni wewe jamani, kweli wewe ushakwenda sehemu unaanza eti ngoja niangalie nje, ngoja sio nifanyeje?
Hawezi concentrate kwenye chochote.
Hamna, yule akiingia hapa
Ah,
Bora kusimama kuliko
bora kusimama,
Dakika ngapi mnasimama kwanza huko? Sasa akubali na Kigoma
haijalishi. Yaani nyinyi si ndio wenye nini?
sawa, mimi nitasemaje sasa na wewe umeshakataa.
wanajeshi kazini.
Mwenye nyumba katuambia tusikae chini ya uvungu wa kitanda chake.
Pigie basi ujue kafika wapi. Mimi nawasikiliza nyinyi kwenye
Sika huku, kwani huku chini kuna mganga amekuweka nini?
mjini hapo.
Hebu mpigie hapo. Hapa akija tutafanya wuu.
Chipsi zangu sijui zimefika.
Ah, tutasimama dakika 20 hapa tutakufa ndugu yangu. Mimi nakwambia. Ah,
Afu nyinyi mnaona hata ile pande lenyewe mlivyoliweka.
tumesimama kama Charlie Chaplin hapa. Miguu hivi.
Na kweli taarifa sio. Mimi nampigia, acheni masiala.
Nyie mlikuwa mnaona rahisi lakini sio rahisi.
Nyamazeni basi.
Mimi nakwambia, sikiza ili box lisogeze mbele basi hata tukae hata hivi kidogo.
Sijui nimuulize amefika wapi. Halo?
Mambo.
Safi, umefika wapi?
Ah, nadhani nimeshafika, nimefika
Ah, nisubiri basi dakika 5.
hapo.
Kafika.
Nyinyi bado mnajizungusha, mnaambiwa mkae hapo dakika 20.
Hebu tuone miguu hiyo kaeni mnaposimama.
Miguu imekaaje hivi?
Eti jamani mtu kukaa hivi.
Miguu sasa inakaaje hivi? Mtu hapo dakika 20 mpaka umweke kwenye line hapa dakika 20 40 hapo.
Tatizo matamu.
Kusimama tu ni kazi nyingine, bado kuweka miguu hivi.
Eti.
Alafu anailalamika ni yeye. Mwenye kazi yake halalamiki. Mwenzako sheka.
Hapana, yeye huyu hapa mwenzako yeye anataka mpenzi wake ajue kama yupo nini na nini.
Kwa hiyo umechoka.
Mnaitanua brand ya Mr. Uky hivi. Wewe leta umeona joto?
Kashaanza kuimba.
Wewe ndio ulikuwa na support tukae huku, umeona joto lake? Ah, hili nafungua kama hivi. Wewe
Squid Game.
Subiri nimzimie taa.
sikiliza. Tausi. Hii mic sasa. Mimi hapa sielewi nguo yako.
Eti nifikie ninapopajua.
Ibane huko nisikie. Iweke hapa, hapa haiwezi kaanguka.
Mtume, kumbe imetokea huko.
Kwa hapo itumbukize hapo hapo.
Kwanza atajua ka urembo na pia atajua maiki.
Wewe ibane.
Ajua ka urembo ka wadada.
Unajua kuibana.
Haibaniki huko.
Ukitumbukiza naanguka kwa.
Anaweza kawa
Hapa lakini haionekani.
Ipo lakini sense sana. Ila haiwezi kuanguka. Mimi nachofia isianguke. Kwa sababu inakuwa inakudhalilisha una mic ya nini chumbani? Haya, mimi sipo.
Ngumi bao teke.
Bwana, mtu anakusubiri huko nje ujue.
Dakika 5 najua. Ndio nyinyi sasa mjiandae.
Toa hicho ushahidi huo chini. Unajua unataka tudako wewe.
nipe neke mfuko.
Wow, uko makini.
Nipe.
Sikiliza, huyu ndo unatoka naye.
Namwambia hapa ndo nimetoka kazini.
Kamera ngoja tuiseti, huyu ndo unatoka naye. Sawa. Kamera tuiweke kule.
Karibu. Pita usijali. Karibu.
Asante. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima za.
Safi.
Uko poa?
Ko poa.
Nakuona.
Kama ninavyokuona. Ngoja nifunge mlango.
Mambo tena.
Eh?
Mambo tena.
Mbu.
Kweli? Vipi lakini?
Poa.
Za masiku. Endeleaje?
Mbona cheka?
Mbona nakuwa naona tabasamu.
Hamna, mimi napenda kucheka.
Ah, okay, nashukuru sana nimefika kwako.
Karibu hapa ndo kwangu.